Leo nataka tuongelee hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi huko Nigeria, maana Davido bwana tunafahamu ameshakuwa mume sasa hivi kihalali kabisa baada ya kuungana na mpenzi wake wa muda mrefu sana Chioma. Sasa hii ni harusi ambayo imetikisa sana Nigeria. Kama unavyofahamu Davido ni msanii mkubwa, kwa hiyo lazima ukubwa huo ungetokea kwa sababu ni mtu ambaye ana gang la kutosha, lakini pia mashabiki wengi, na kulingana na mahusiano yao yamepitia ups and down kibao. Ukifuatilia mahusiano ya hawa watu wawili utagundua kwamba ni ya muda mrefu. Tangia 2009 kama sikosei, ni watu ambao walikuwa pamoja, lakini pia unafahamu ni mwaka jana kama sikosei waliweza kupoteza mtoto wao Ifeanyi ambaye alifariki katika swimming pool nyumbani kwao. Unajua ilikuwa ni moment ambayo iliwahuzunisha wote wawili, na mpaka leo kupitia Instagram ya Chioma hakuwahi kupost kitu chochote tangia kifo cha mtoto wake. Umeona? So ni kitu ambacho unaona historia yao ilivyokuwa ina changamoto, lakini pia kumbuka Davido alishawahi kukutwa na wanawake wengine tofauti na huyu mpenzi wake wa muda mrefu Chioma, yani inamaanisha alikuwa akimcheat sometimes, lakini bado walionekana wapo pamoja, yani hawakuachana kwa muda mrefu sana. Na hii imekuwa ni nadra sana kumuona mwanaume akiwa amemshikilia mwanamke mmoja kwa muda mrefu. Ina maana ni mtu ambaye anajua kabisa huyu ndio mwanamke anayenielewa, lakini pia huyu ndio mwanamke ambaye anafahamu hata ningekuwa na tatizo kiasi gani, yeye anajua mimi nahitaji msaada wa aina gani. Tofauti na watu wengine ambao unakutana nao juu juu tu, ni watu ambao wanakuwa na wewe lakini hawaelewi deep down wewe unahitaji nini haswa. Sasa Davido amethibitisha kwamba huyu ndio mwanamke ambaye yeye anataka awe mama wa watoto wake miaka yote, ni malkia wake. Ndio maana amefanya haya yote mpaka sasa hivi kuweza kufikia hatua kubwa kama hii hapa. Sasa nataka nikufahamishe kitu ambacho moja kati ya wanawake ambao wanatoka na msanii mkubwa Rayvanny, mama wa mtoto wa Rayvanny, hapa namzungumzia FAHYVANNY. FAHYVANNY yeye amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa mahusiano ya Davido pamoja na Chioma, na baada ya kuona Chioma ameweza kufanikisha kuweza kumkamata sasa Davido kama mume wake, yeye amekuwa excited na kuandika haya hapa. Alianza kuandika, mvumilivu hula mbivu, majaribu mengi yalitokea lakini alivumilia. Akawa ameposti hii picha ya Davido pamoja na Chioma. Lakini pia alikuja kuandika kwenye Snapchat yake, aliandika Chioma amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu kiasi gani. Haya, nyie mnaokazwa kwa muda, mfano mzuri mmeupata kwa Davido. Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi anakupenda. Chioma asante sana, umeonyesha maside chick wote. Umeona kwamba mwanaume anaweza kawa na wewe, yani unajua kabisa na mpenzi wake na akachepuka na wewe, lakini sio kwamba anakupenda. Sometimes ni mtu tu anapita zake, lakini anajua tulizo la moyo wake liko wapi. Ndio kitu ambacho anamaanisha hapa FAHYVANNY. So kama unavyoona hapa sasa hivi Davido ni rasmi, tunasema yupo kwenye mahusiano ambayo mtu yoyote inabidi aheshimu, kwa sababu zamani ilikuwa ni ile hajamuoa Chioma bwana, kwa hiyo mimi naweza nikaflex naye tu vizuri, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike. Wanawake wanatakiwa wakae mbali na Davido kwa sababu wanafahamu tayari na mtu ambaye ni official kama mke. Niambie kwenye comment section umependezwa kiasi gani na hii ndoa ya Davido pamoja na Chioma, lakini pia niambie unadhani Tanzania nani anatakiwa afanye kitu kama hiki alichokifanya Davido pamoja na Chioma. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.